Yeah, kwa majina naitwa Mohsin ama Jonte na wasee wengi wananijua Dando kama Mohsin. Mi si ati nilikuwa mtu mpoa, mi nilikuwa msee mbad sana. Na mi mkiniona hapa ni God, God ndo ameniweka nikuwe hapa, sawa. Na mi siwezi taka kuona mnapitia situation mbaya, unaona? Yenye kama mimi nimepitia ama nyinyi si mnanijua ama mnielewi? Si ni kweli?
Nakunao.
Dando wananijua ama wanijui? Nilikuwa mtu mpoa. Na ni God ndo alinibadilisha, unaona? Kwa hivyo ukiwa ndani ya God hakuna kitu yenye ngumu kwake, sawa? Hadi ukose, hadi ukawa uko na shida yoyote, pigia God magoti, sawa? Mwambie shida yako, sawa? Na mwambie na unyenyekevu atasikia, unaona? Sasa tunakaa mnamwambia, ah, we Mungu sijui nini. Hapana. Mungu na dengi unamwomba tu na unyenyekevu na atakupatia, sawa? Hadi kama uko na situation yenye unapitia na unaona ni mbaya. Mimi hakuna situation yenye sijapitia. Ndio mimi nikuja kuingilia crime. Ni ile situation ya mamangu yenye niliona alikuwa, unaona? Madhangu mimi alikuwa anafanya kazi ya kufua nguo, sawa? Na kwa hiyo harakati ya kufua nguo unapata amelipwa soo 3 ama soo 2, sawa? Na tuko na mabro, niko na bro yangu anaitwa Imanu, ako form 4, unaona? Sasa ikafika mahali nikaona juu mokoro hana uwezo ya kunisomesha na asomeshe huyu bro yangu mbigi. Ikafika mahali nikajisacrifice niache shule ndio bro yangu asome, ndio kwa hiyo nyumba yetu kuwe na msee mmoja mwenye ako na sat, unaona? Unajua nikienda shule mimi sikuwa napata hadi breakfast. Breakfast ilikuwa ni ngumu kupata, unaona? Hadi lunch unakaa mnapata tu masufuria vile ziko, unaona? Lakini mimi shetani kakame ikaniingia ndani yangu, unaona? Nikaanza crime nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 10 nilikuwa naingia hivi kwa maplot za wasee, nanyanyua makarai, mamitungi, unaona, mastofu, kiweka stofu vibaya navuka nayo, viatu za wasee navuka nayo, mara nimeanua. So, sijui kama nakumbuka zile jezi zilikuwa za kitambo, zilikuwa za maziwa. Hizo ningepata kwa kamba mimi singeziacha, unaona? Ningepitisha juu nilikuwa na moja, najua moja ni soo 7 mapunch, unaona? Nikakaa hivyo, nikakaa hivyo, nikakaa nikakuwa kijana saa mbaya kabisa. Nikaanza kuibia wasee, nikaanza kudungana na visu, unaona? Nilikuwa natembeaga na Kenfa, mimi ningepata mamako ama babako tu amelalisha, mimi namnyang'anya na namdunga, unaona? Vitu zilikuwa mbili, ni unipatie ama unipatie, mimi nakufanyia kazi, unaona? Lakini kwa hiyo mambo yote, pesa ya wizi kuna mahali imenijengea nyumba.
Haiwezi kufaulisha hiyo.
Kuna mahali bro imenijengea nyumba. Kuna kitu yenye imenibaia ya maana yenye naweza sema yenyewe ni ya maana.
Kupiga tu sherehe.
Tulikuwaga jeshi ya mtu 15, si ndio? Kwa jeshi ya mtu 15 tumepoteza wangapi demakufu?
Haiwezi.
Ni ukweli uongo Jeremy mimi nasema? Sima vijana wengi wamepotea tu mkiona hivi rika yangu. Wengi wako wapi?
Kaburini tu.
Wako mchanga, unaona? Mbona mimi Mungu aliniacha mimi nibaki kwa hii dunia? Si alikuwa na purpose ya maisha yangu, ndio maana mimi niko uhai. Kwa hivyo ishi ukijua leo utakosa, lakini kesho, tomorrow is better than today, sawa? Na ukiamini kesho ni nzuri, God kuna kitu amekupangia kwa maisha yako. God hakukuleta kwa hii dunia upitie maisha ngumu, sawa? God has a purpose in your life, sawa? Na ukiamini God, God atakupatia kila kitu, sawa? Usipigie binadamu magoti, sawa? Na usisifu mtu, sifu Mungu, sawa? Wakusifu ni Mungu, ni kweli? Na mimi wacha niwaambie, crime hakuna kitu inasaidia msee nayo. Drugs, mimi nimetumia msii. Msii ni kitu inafanya unayoyoma hadi kukula. Hautakula, kuoga uogi. Hakuna vile utasema msii itafanya ukule. Ati msii inafanya uyoyome juu ni kitu nimetumia. Si ni mafuta ya ndege tunatumiaga, si ni kweli? Lakini ile kitu inatuma unakuwa dead man's walking. Yaani wewe unatembea tu lakini wewe ni dead man yuko kwa hii dunia, ni kweli? Kitu ingine ni dawa za kulevya. Kitu inaitwa junkie, hizi madawa za wazimu hizo. Hizo ndo zinafanya msee anaongeleshwa, unaona msee juu yako anafanya vituko, sawa? Si bangi, mi bangi nishavuta bangi, nishatumia jaba, hakuna kitu sijatumia. Dawa nimekula, dawa inatuma msee anaweza hadi tembea ka robot, ni kweli uongo? Unaweza fanya kitu, si unaweza dunga hadi na mtu kisu na usahau. Ama patiwe simu ya msee uiwekelee mahali na usahau. Si ni kweli? Hizi vitu zenye watu wamepitia, mimi nimepitia ndio nifike pale nimefika. Ni God, sawa?
Kwa hivyo msitumie drugs ama mtu asikudanganye, tumia junkie. Junkie itakuharibukiwa kijana mdogo, sawa? Si ni kweli Jeremy? Ni kweli nawaambia? Junkie, unaona hiyo dawa wazimu, dawa wazimu inafanya wazimu wanakuwaje?
Wanatulia.
Anatulia, si ndio? Wewe ukikula utakuwa nini?
Kwa wazimu.
Si unakuwa chizi? Na unajua the more unaitumia, the more ina affect mwili yako, sawa? Na the more unatumia unaweza enda udungwe Mortgage. Nani anajua Mortgage? Mortgage ni nini?
Mimi nimesahau.
Mortgage ni nini?
Sijui.
Bro, Mortgage ni nini?
Dawa tu ya wazimu.
Dawa kaa gani?
Na ukidungwa hiyo unakuwa tu wazimu kabisa.
Shindano moja ukidungwa hivi wewe unakuwa wazimu. Ni kweli ama ni uongo?
Hata ni ukweli.
Si umejaribia maisha? Msitumie dawa za kulevya, msitumie bangi, sawa? Hizo drugs achaneni nayo. Unaona raha ya dunia? Raha ya dunia ni ya udu. Unaona kwa church? Kwa church kuna kila kitu na kwa Mungu kuna kila kitu. Sawa? Hizi zingine zote tutaziacha hapa duniani. Sawa? Na sahii kama mtu hajaokoka na mtu anajua wenyewe ye mwenyewe I trust God. Ama endagi kanisa, tafuta church. Sawa? Na bado kama unaona huna church yenye unaweza enda, wangapi hapa wamebatizwa? Hakuna, si ndio? Na wengi hapa wanaweza dai kubatizwa, si ndio? Kama unadai kubatizwa, come through mimi, sawa? Ndaonesha pale mtabatizwa na ndawalipia hiyo kadi ya ubatizo. Mimi nitatoa, ndaingia mfuko yangu, sawa, mpatizwe, sawa, mzaliwe tena, si ndio? Tuachane na raha ya dunia. Unaona kwa God? Kwa God ni kutukufine, sawa? Na mtu asiwahi kudanganya Mungu hayuko. Na usiwahi sema Mungu hayuko. Sawa? Ama nyinyi mnasemaje Mungu hayuko?
Mungu yuko.
Kweli kutembea hii yenye tunatembea, kuongea yenye tunaongea, ni uwezo ya nani? Ni uwezo wangu? Ni ya Mungu, si ni kweli? Tuaminini God yako. Sunday ukiamka hivi asubuhi, kama unajua huwezi, hauna church ya kuenda, come. Kuna church inajiita CSF. Ni hiyo church mimi ndio niende hiyo church. Kuna crusade ilikuwa pale Green. Sijui kama mnakumbuka ya Harrison Ng'ang'a. Mliona vijana wenye walisarenda masila hapo? Nilikuwa mmoja wao. Tulikuwa wanne. Sawa. Na sisi wenyewe tulichukuliwa hadi na ma-CID hapo. Tukaenda hadi kwangu kwa nyumba na kwa mabesti zangu, sawa? Tukarudisha zile silaha juu ya nini? The more ile silaha iko pale kwa nyumba, the more temptation inakam. Si ni kweli? Kitu mzuri yenye unafaa ufanye, kama uko na ile kitu mbaya unaona hii kitu yenyewe itanituma ni backslide ama nirudi pale niko, ile kitu unafaa unarudisha. Si ni kweli? Mimi nilirudisha na nikaombewa. Kuombewa hapo nikachana na dawa, nikachana na jaba, nikachana na bangi, unaona? Hapo ndio niliachana na drugs. Sawa? Drugs ni mbaya. Sawa? Na crime. Usione mama papa amewekelea simu pale uichukue. Ama jirani yako ameacha mlango hivi wazi uingie uchukue, ama uanue kitu ya mtu. Ya hapa hapa duniani inalipia wapi?
Hapa hapa.
Tenda wema nini?
Nenda zako.
Sawa? Na muamini God, na God atawapea kila kitu mnataka, sawa? Kwa Mungu kuna furaha. Kwa Mungu kuna upendo, sawa? Mwenzako kaa na hana hajakula lunch ama nini, na uko na do, usimkaushe, mpatie, sawa? Na God ataishi kuwapatia. Unaona? Amini, amini ni Mungu. Mungu anabadilisha na Mungu anatenda, sawa? Mimi sikiongea stories za God. Nikiongea stories za Vybz Kartel, Mosini Gaza, sijui nini nini. Ngoma za Vybz Kartel kwa keja tu huko. Bona liliachana na hizo vitu, liliona ni raha za dunia, sawa, na zinanipotezesha akili. Kwanza kuna zile ngoma mfai kusikiza. Zile ngoma zikiingia kwa mind yenyu zinawaharibu, sawa? Sikizeni gospel, gospel za God, sawa? Na saa zile uko na stress ama uko na shida, kama uniambie, sawa? Tutasaidiana pamoja, si ni kweli? Umoja ni nguvu, si ndio? Peke yenu muwezi. Ni sawa? Mkipata shida, mnakaa tunaongea pamoja, tunasaidiana kaa group, si ndio? Na mimi sitaki kusikia mtu amevuta bangi. Kama ni chakula unataka, kama niambie nikubaie ndabai, sawa? Kama uko na shida, mimi ndawasaidia, si ni kweli? Tusaidianeni pamoja.
Dandora, hii generation, si sasa hii ni generation yenyu. Hii generation hii yenye imekaa ikuwe fine. Si ni kweli? Turekebishe mtaa, si ndio? Na Mungu atawasaidia, si ndio?
Eh.
Jo ni Mosin Things. Leo nimeamua jo niongee na maboy na magirls ndio tuwarekebishe. Juu pia mimi nilikuwa mhalifu, saa hii mimi nisha reform. Mungu anabadilisha mtu. Unaona? Na mimi naweza waambiaje, endeleeni kuingia Hustler wa Kanairo, msubscribe na mcomment. Na God ata bless sana, na tumefurahia sana, mimi nimefurahia sana kukuwa na hii gang. Vile nimwambia mfuatilie hivyo, si ndio? Ama je, form ni gani?
Form ni kuliform.
Na form ni kuabudu nani?
Mungu.
Shida zako unaachia nani?
Mwachie Mungu.
Tenda wema nini?
Nenda zako.
Hivyo tu ndio nawaambia. Hustler wa Kanairo, Mosin Things. Don't forget to ring that bell. Hivyo tu.